Mheshimiwa Rita Kabati atafuatiwa na Mheshimiwa George Mwenisongole. Mheshimiwa Dr. Pius Steven Chaya ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika na kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia. Nianze na kumtangua wangu. Naibu Spika, mimi nianze kwanza na kuwapongeza sana Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi. Tumetembelea miradi yao tukiwa na kamati ya miundombinu. Miradi ni mizuri sana, wameitendea haki nchi yetu na wametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja kwenye mkoa wangu wa Iringa na niende kwenye changamoto kubwa za barabara za kiuchumi zilizopo katika mkoa wetu wa Iringa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunazo barabara serikali ingezichukua na kuanza kuzifanyia kazi, kwa sababu mkoa wetu wa Iringa unakosa uchumi kwa sababu ya barabara ambazo ni mbovu, hazipitiki mwaka mzima. Tunayo barabara kwanza inayokwenda katika mbuga za wanyama. Mheshimiwa Naibu Spika, hii barabara imeshasemewa na wabunge karibu wote wa Iringa. Hii barabara kule kuna mbuga hii ya wanyama ni ya pili kwa ukubwa kwa Afrika. Na tulikuwa tunategemea kama hii barabara ingeisha kwa wakati, basi wananchi wa Iringa wangeweza kujiajiri kupitia hata hii barabara kwa utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa inajengwa dakika mbili mbili.
Taarifa.
Mheshimiwa Rita Kabati, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Grace Tendega.
Asante sana Naibu Spika. Napenda kumpa taarifa mzungumzaji anayezungumza kwamba barabara hiyo ya kwenda Ruaha National Park kilomita 104 ni barabara ambayo imeahidiwa na hayati Rais wa awamu ya tatu, Rais wa awamu ya nne na hayati Rais wa awamu ya tano. Na hizi kilomita zote kuanzia mwaka 2015, Mheshimiwa Naibu Spika, walikuwa katika upembuzi yakinifu na usanifu wa kina toka 2015. Kwa hiyo ninapoona hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kumpa taarifa kwamba hii hali ni mbaya na tumetengewa pesa ya kushika mfuko tu milioni 100, milioni 1,500.
Mheshimiwa Rita Kabati, unaipokea taarifa hiyo?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naipokea kwa sababu kwa kweli hii barabara maendeleo hayahitaji, yani wote lazima wabunge wa Iringa tuisemee kwa sababu inatusaidia wananchi wote wa Iringa. Na niseme kwamba niombe sasa Mheshimiwa Waziri aone umuhimu, kwa sababu tumeambiwa kwamba itakuwa kwenye package ya World Bank, lakini toka Mheshimiwa marehemu yupo alikuwa waziri, nishawahi kuuliza swali na mpaka amekuwa rais. Mimi naomba Mheshimiwa Waziri, hebu tupe kipaumbele kwenye hii barabara ambayo inakwenda kwenye mbuga za wanyama. Lakini pia tunazo barabara nyingine ambazo ni za kiuchumi na zenyewe zinahitaji sasa kupewa kipaumbele. Kuna barabara ile ya Nyololo Mafinga kilomita 40.4. Hii barabara hata mbunge kila siku anaizungumza wa Mafinga. Kuna Igowole Mgololo, kuna Igowole Kasanga kilomita 54. Lakini kuna Kinyanambo C Usokami ambayo inakwenda mpaka Kisusa. Kuna Kinyanambo A Sadani Madibira. Hii barabara na zenyewe zipatie kipaumbele kwa sababu ni barabara za kiuchumi ambazo tuna imani kabisa serikali ikizichukua basi Iringa itakuwa ni moto kweli kweli. Lakini tunayo barabara nyingine ya Iringa Idete. Hii barabara inaunganisha jimbo la Iringa mjini, jimbo la Kilolo, na kwa kweli hii barabara inakwenda Idete mpaka Mlangali mpaka inaenda kuunganisha Mlimba. Hii barabara itasaidia kutoboa kwamba tutakuwa tunafika mpaka Morogoro na itakuwa mbadala kwa kama kutakuwa kuna tatizo kwenye mlima wa Kitonga, kwamba hatuna haja ya kupita mlima wa Kitonga, tutatokea Morogoro kuja kupitia Iringa, kuja kufika mpaka Iringa. Lakini kuna ile barabara ya Ilula, Mlafu, Mkaranga, Iparamwa, Kisinga na Kilolo. Hizi barabara zote ni za kiuchumi. Tunaomba kwa kweli serikali ziangalie ili uchumi uweze kufunguka. Na kuna kwa kweli hizi barabara mara nyingi hazipitiki. Hata mbunge wa Kilolo juzi nilimsikia anamuongelea. Kwa nini sasa, kama alivyoshauri Mheshimiwa Kawawa, kuna maeneo ambayo korofi yanajulikana. Ni kwa nini sasa yale maeneo korofi serikali ingekuwa inaangalia kuliko kuanza kutengeneza kilomita labda 2 kutoka Iringa mjini, 2 kutoka Kilolo, Ni kwa nini sasa wasiangalie zile maeneo tu korofi alafu ndio waweke kipaumbele ya kutengeneza ili iweze kupitika mwaka mzima? Kwa sababu zote zina maeneo korofi, sio kwamba yote haipitiki, lakini sisi tunachotaka ipitike mwaka mzima ili wananchi waweze kupitisha mazao yao. Lakini pia vile vile tunao barabara ile ya mchepuo ya Tumaini, kuchepusha yale magari mazito, malori yasipite katikati ya barabara, ambayo hata leo mheshimiwa umesema kwamba yale magari, ile barabara ya Tanzam, malori yanapita mengi sana pale mjini kiasi kwamba kuna wakati itatokea ajali kubwa sana. Lakini mbaya sana Iringa pale hatuna sehemu ya kupaki magari. Kwa hiyo magari yakipaki pale barabarani yanaleta shida, kwa sababu watafanya biashara wanashindwa kufanya biashara zao, kwa sababu wakiweka tu magari TANROADS wanafunga yale magari, na hapo hapo watu wanalipa karibu 150,000, 200,000, wafanyabiashara wanashindwa kufanya biashara. So tuone kwamba serikali ione umuhimu hizi barabara zetu ziweze kufanyiwa, zijengwe kwa kiwango cha lami ili zipitike mwaka mzima. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzia kuhusu mfuko ambayo wanawake huwa wanasaidiwa. Wanawake wa kandarasi, wizara ilikuwa inatoa pesa ili wawasaidie kuwajengea uwezo ili tuwe na wakandarasi wengi wanawake. Nakumbuka wakati ule nimpongeze Injinia Ulenge, alikuwa kwenye hiki kitengo. Sasa sijajua changamoto kubwa ilikuwa ni ufinyu wa bajeti kwamba wanawake wengi wajengewe uwezo. Sasa niombe sasa hivi hiki kitengo kitengwe pesa nyingi ili wanawake wengi waweze kuwa makandarasi. Lakini hapo hapo niende na kumpongeza, kuna binti mmoja katika barabara ile ya Tanzanite Bridge, tulikuta mtoto wa kike mdogo kabisa, yeye ndio anasimamia ile barabara, injinia. Kwa kweli alitu impress sana sisi wajumbe wa kamati ya miundombinu, na tukasema kwamba ipo haja sasa watoto wetu wengi wa kike wajengewe uwezo. Tunaomba Dr. Mfugale injinia, tunakupongeza, lakini weka wanawake wengi, pengine hata ukiondoka waachia wakina dada, najua kina mama sasa wanaweza, na huu ni wakati wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niendelee kupongeza mradi wa SGR. Kwa kweli mradi wake mwingi tumepita katika eneo lote kuanzia hapa mpaka Dar es Salaam, na tumekuta 50% ya wataalamu ni vijana wetu. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri ambacho wanawajengea uwezo na uwe utaratibu mzuri kwamba hata hawa wengine wataalamu wa makampuni haya makubwa wakiondoka, vijana wetu wanakuwa wamejengewa uwezo. Kwa hiyo hili tufanya na sisi tukapongeza sana kwamba vijana wengi sasa mainjinia tutapata kutoka hapa hapa Tanzania na wanajengewa mradi mzuri. Lakini kuna fursa nyingi sana kwenye huu mradi ambao tuliziona. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze pia ujenzi wa uwanja wa ndege uliopo Iringa. Tunapongeza sana na tunaamini, tuliambiwa kwamba mwaka huu mradi tutaenda kuzindua ile uwanja wetu, na tuna imani sasa tutafanya biashara kupitia uwanja wetu, lakini kama utajengwa ile barabara bado tutakuwa tunahitaji kwa kweli mfanye kazi nzuri. Lakini vile vile tupongeze kwamba wananchi wameshalipwa kabisa, hawadai kitu chochote. Kwa hiyo tunaomba waziri zingatia hilo. Lakini vile vile nizungumzie kuhusu malipo ya wakandarasi. Mheshimiwa Naibu Spika, wakandarasi wengi bado wanadai. Tulipokuwa kwenye kikao cha Road Board cha mkoa wa Iringa, walikuwa na changamoto nyingi sana kwamba hawalipwi malipo yao, wanadaiwa pesa nyingi kwenye benki, wanadaiwa TRA, na walikuwa wanaomba kujengewa uwezo. Tumekuwa na miradi mingi na tulisema kwamba wakandarasi wa ndani wajengewe uwezo, na ikiwezekana pengine hao wakandarasi wa nje wakija, wengine zile kazi ndogo ndogo wapatie wakandarasi wetu wa ndani ili pia iwasaidie, pengine wanaweza wakaachiwa vifaa na pia wakapewa uwezo mkubwa. Mheshimiwa, baada ya hapo ni kushukuru, lakini niombe Mheshimiwa Waziri zingatia mkoa wetu wa Iringa una changamoto nyingi sana. Asante sana.
Asante sana.